Kituo Kikuu cha Utabiri MamlakayaHaliyaHewaTanzania. MamlakayaHaliyaHewa inapenda kutoa taarifa kuhusiana na ongezeko la mvua ambalo limejitokeza katika baadhi ya maeneo asubuhi ya leo tarehe 17 mwezi wa 12 katika maeneo ya mikoa ya kanda ya kati, Dodoma, Singida, kaskazini ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani pamoja na maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba na katika maeneo ya mikoa ya Tanga. Hali hii inatokana na kuimarika kwa ukanda wa mvua katika eneo la nchi yetu, na ukanda huu umesukumwa kaskazini kutokana na kuwepo kwa mkondo baridi katika eneo la ncha ya kusini ya bara la Afrika. Tunatarajia kwamba vipindi hivi vya mvua kubwa vilivyojitokeza vitaendelea mpaka leo alasiri, na baada ya hapo tunatarajia kwamba mvua zitapungua na hali itarejea kawaida katika maeneo haya ambayo yamepatwa na hali hii. Maeneo haya yanawekwa katika hali ya tahadhari katika kipindi hiki cha kuendelea kwa mvua hizi mpaka hiyo alasiri leo tarehe 17 ya mwezi Disemba. Aidha, mamlaka inapenda kutoa msisitizo kwa maeneo ambayo yaliwekwa katika hali ya angalizo la mvua kubwa, kwa maana ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi. Mikoa hiyo ni mikoa ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Njombe, mkoa wa Ruvuma pamoja na eneo la mikoa ya pwani ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya yanabudi kuendelea kuzingatia angalizo lililotolewa la vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinaendelea pia katika maeneo hayo. Mamlaka ya hali ya hewa itaendelea kutoa taarifa za utabiri wa hali ya kawaida ya hewa pamoja na tahadhari na update zake kwa maana ya mrejeo kila pale itakapobidi kulingana na mifumo ya hali ya hewa itakavyojielekeza. Wananchi wanashauriwa kuzingatia maelekezo ya tahadhari hii, lakini pia kuzingatia maelekezo na ushauri wa wataalamu na kuchukua hatua stahiki kuepuka athari ya mvua zinazoendelea ambazo zinaweza kusababisha mafuriko katika maeneo hayo.
Mbezi ya chini huku kwenye lile daraja, kama unavyocheki magari yanapita kwa tabu sana, maji ni mengi. Umeona upande huu hapa, maji ni mengi sana, upande ule pia. Kwa hiyo at least magari makubwa kama hayo Nissan manini kidogo yana nafasi ya kupita, lakini magari madogo ni riski sana. Hata bajaji zinapita, lakini ni very risky. Kwa hiyo hapa ndio hali ambayo ipo mitaa hii hapa Mbezi ya chini, kama unavyocheki mitaro imeziba kwa sababu miundombinu pia haijakaa sawa, umeelewa, maji yanakosa nafasi ya kupita. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi serikali ingechukua nafasi ya kuangalia namna gani ya kuweka miundombinu sawa, kama hivi mitaro, madaraja kama hili daraja utakumbuka lilibomokaga hili, lakini wamelifix nini, ila hali yake sio nzuri. Umeona pale tayari nondo zimeachia zile, huku ndo hatari kabisa huku.